Tunatengeneza kitu kinaitwa adjustment layer. Tutaweka juu hapa adjustment layer. Tutakuja kwenye kuiconvert picha yetu kwenye 709 S gamma. Yake picha yetu tumesha convertiwa hapo kwenye S gamma. Okay, kama imesha convertiwa, kitu tunachokifanya hapa tunaenda kwenye color correction, tunafanya color correction picha yetu. Picha yetu ndio hii hapa, tunafanya color correction. Tunachokifanya hapa, tutakuja kwenye curve, tutapunguza red, tutapunguza red kwenye curve. Tukishapunguza red kwenye curve, tutakuja kwenye basic. Basic hapa tutapunguza baadhi ya vitu ambavyo hapa tutaongeza kidogo exposure, tutaongeza contrast, tutashusha highlight, shadow tutaishusha chini. Tukiongeza hii contrast, tukiongeza kubwa sana itatuletea noise, kwenye background itakuwa na noise, kwa tutaweka tu kidogo tu ili background isipate noise. Tutashusha black ili background yetu kidogo iwe black. Tutashusha white tukiongeza shadow. Hatua inayofuata tutashuka kwenye HSL second. Ambapo tunachokifanya tuta click kwenye jumlisha hapa. Tukisha click kwenye jumlisha tutakuja kwenye gray. Tutatafuta picha yetu hapo kwenye saturation. Picha yetu ndio hii hapa. Hii ndio picha yetu. Tuendelea kuirekebisha ili tupate skin tone ya ukweli. Ya hapa ndo natafuta skin tone hapa. Skin tone yetu ndo hii humu, tunakuja kwenye hapa skin tone yetu bado haijakaa sawa. Okay, tunafanya color kuongeza denoise, tutaongeza na blur. Tutakuja kwenye skin tone, ukiangalia hapa bado haiko perfect. Lumetric scope inatuonyesha skin tone yetu haijakaa stable.
Can't forget.
Kutaweka skin tone yetu stable.
I was right. The desk sergeant said you wanted to speak to you.
Skin tone yetu stable takiwa hapa
The one they kidnapped. She wasn't
ya tashusha kidogo. Tukifunga hii skin tone yetu ndio inaonekana hapo. Tutakuja kwenye correction, tutapandisha kidogo mid tone, shadow, tutashusha chini kidogo shadow.
Because I saw her 2 weeks ago.
Tutaingia ndani kwenye mid tone kuangalia skin tone yetu itakayokaa nzuri zaidi.
Finally, I got her. She was arguing with a man.
Tutacheza na hizi tude tatu hizi
They were trying to keep her
kuitafuta skin tone nzuri.
Tall, over 6 feet, long hair.
Ambayo itapendeza. Ukiangalia before after, before after. Tutakuja kwenye saturation, tuongeze saturation.
Kwa hiyo ndo before and after.
Mfanyabiashara ambao unatamani biashara yako iende mbele zaidi, tuchague sisi TP Studio.
Okay, hapo tutakuja kufanya tutaweka LUTs. Tuta command, tuta duplicate ile hii hapa ya adjustment, command J. Command J hapa tutashikilia alt, tutaipandisha juu. Tukishikilia alt tukipandisha juu itakuwa imejikopi mara mbili, alafu tunakuja tuna reset. Kwa hapo inakuwa ni light, inakuwa haina kitu. Kwa hiyo hapo tunaenda kutafuta, hapo itakuwa tutafute kitu kinaitwa LUTs. Tutakuja kwenye creative, tutakliki, tutatafuta, tutakuja kutafuta LUTs. LUTs zetu zipo wapi? Unaweza ukakata hii hapa kama umeona imefaa, au kama una LUTs zako nyingine unaweza ukaweka. Ni hivyo tu, share, subscribe, comment kwa tips kama hizi.